Kutokana na safari yako, the way ambavyo iko mpaka sasa hivi hapo ulipofikia kwenye mafanikio, naamini kuna kitu ambacho mtu anaweza akisikia, inaweza ikawa ni fundisho ama akapata kitu kutoka kwako.
Yeah.
Nataka uongee na wanawake ama wasichana ama mtoto wa kike wa Gen Z kupitia safari yako, kuna kitu gani ambacho anaweza akajifunza?
Kwa kweli mimi nilichojifunza hakuna shortcut. Lakini pia mafanikio ambayo hayana shortcut ni mafanikio ambayo ni mazuri. Yaani mimi kuna muda nakaa hivi najiangalia afu nasema wow. Kiukweli kwa mazingira yetu sio rahisi kuwa daktari kwa umri ambao niko nao, lakini ni kwa sababu niliamua nikaacha vyote. Nikasema I want this. Sikupita shortcut. Nilikuwa nahudhuria vipindi. Unajua kuna wasanii wengi ambao ingia vipindi, mimi nilikuwa nahudhuria vipindi. Nilikuwa nachotakiwa kufanya nakifanya, nafanya course, kama coursework napata na kisha napata coursework, naenda darasani na submit assignment zangu, kile kitu ambacho natakiwa kukifanya kama mwanafunzi nilikuwa nakifanya. Na hata ukienda kuajiriwa UD wana vigezo vyao. Kwa hiyo no matter how good you are ama nini, kama hujatimiza hivyo vigezo ambavyo you actually have to be in those requirements za kuwa mwanafunzi, hauwezi kuzitimiza.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli kwangu mimi, na inategemeana pia na ndoto, lakini mimi naamini kwamba hakuna shortcut na ni mafanikio ambayo una celebrate. Siku ukifika pale unasema ah, kweli hapa bwana nilipambana, nimefika kwa kupambana. Kwa wadogo zangu wa kike wengi wanaonisikiliza, kikubwa ambacho naweza kuwashauri ni kwamba unaweza kuwa chochote unachotaka, lakini kwanza jiamini, lakini pia usitake shortcut. Usitake kupita huko. Wewe kama inabidi upite, nyooka, kutana na hizo suruba, pambana, lakini unajua kwamba nikifika unapata mafanikio ambayo hakuna mtu yoyote anaweza kukunyang'anya.
Nenda. Yeah.
Mimi leo hii.